Naam, mtazamaji wa DMS TV Online, jina langu naitwa Salma Mzungu, also you can call me Salmi. Nikwambie tu leo tuko maeneo ya Sinza Kijiweni. Hapa tumekuja kuzungumza na wananchi kuhusiana na mashindano makubwa ya kijeshi, amini timu za kijeshi ambazo zinatarajia kushindana kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 12 Agosti, inamaanisha mwezi wa 8. Na mashindano haya mtazamaji yatahusisha michezo mbalimbali. Hivyo tumekuja kuchukua maoni ya wananchi kuhusiana na mashindano hayo, wanayazungumziaje? Lakini vile vile mashindano haya nikwambie tu ni bure, hamna kiingilio. Pia unaweza ukasubscribe channel yetu, YouTube channel yetu DMS TV Online, ukaweza kutizama mashindano haya mubashara kabisa. Na sasa nakupeleka basi kwa MC Kapalalai Masai, huyu anakwenda kuzungumza na wananchi kuhusiana na mashindano haya, wanayazungumziaje? Bila kusahau mtazamaji, usikose kusubscribe channel yetu, YouTube channel yetu DMS TV Online, lakini vile vile unaweza kudownload app yetu DMS TZ. Hii ni redio mtazamaji, unapata matangazo haya moja kwa moja, yani mubashara.
Asante sana Salma huko ulipotokea, na mimi niko nimeshakamatia jamaa hapa. Moja kwa moja nitamuuliza anaitwa nani na nini kinaendelea. Karibu sana bro.
Naam, mimi naitwa Mansuri Karega.
Mansuri?
Karega.
Mansuri Karega ni watu wa wapi?
Ya, mimi ni mkazi wa Sinza lakini original yangu Musoma.
Musoma. Ai, kwenye sato. Samaki. Ila so samaki ya kule mimi. Kuna samaki kubwa anaweza kukula hata wewe. Bora simba kuliko samaki. Kaka mkubwa, kuna hizi habari za michezo. Wewe unachukuliaje mambo haya?
Ya, kwanza michezo ni furaha.
Ndio.
Michezo ni furaha kwa sababu michezo inatuunganisha kati ya jamii na jamii, jamii lika, mataifa, kama hivyo.
Sawa sawa.
Lakini kikubwa zaidi michezo inawaunganisha watu, tukiwa tuna maana kwamba kuna jamii lika kama sisi ambao tumewahi kufanya michezo kipindi cha nyuma.
Okay.
Tunasema kuna kutana na watu labda anaweza kuwa mtukutu, lakini kulingana na zile mobilize za watu ambao zinawakutanisha kwenye michezo, watu wanakuwa ni smart. Unaona? Lakini pia kitu kingine ambacho kinakuja kupata katika fursa za michezo, kipindi hiki tulicho nacho kuna mambo mengi sana kwenye maisha ya binadamu ya kila siku.
Ndio.
Unapokutana na watu tofauti tofauti, pia kuna fursa zinapatikana katika hizo jamii ambazo zinakutana kwenye michezo.
Okay.
Unaona, kwa sababu michezo kama michezo mnaweza kuta mkakutana na jamii nyingine ambayo ilikuwa labda inafanya mambo ya michezo katika nyanja ya maisha ya kawaida. Kuna biashara, kuna kuongea nchi na nchi, kuna kuingiliana, kuongelea fursa zilizopo kati ya nchi na nchi, unaona, kati ya jamii na jamii, matatizo yetu tulionayo sisi kati ya jamii fulani, tukaweza kukutana tukaongea, unaona, katika hizo fursa ambazo zinapatikana wakati huo.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa michezo kama michezo ukizungumzia ina mazingira mapana zaidi katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu michezo pia katika mazingira ya afya ni sehemu kubwa sana ambayo inaweza kutengeneza afya ya mtu na mtu, unaona, mtu kwenda kwa mtu mwingine, unaona, lakini pia inajenga afya ya akili pia michezo.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo michezo kama michezo ukizungumzia ni ina sehemu pana sana.
Ina sehemu pana.
Ina sehemu pana zaidi.
Okay, asante. Kuna habari hizi ambazo zinasambaa sasa hivi kwamba kuna yale mashindano ya kijeshi. Umeshawahi kusikia hiyo?
Mashindano ya kijeshi huwa yanafanyika, lakini inategemeana na nyanja ambayo wao walioandaa mashindano yale wameandaa vipi.
Okay.
Especially kama mimi nakuwa na idea kwamba Tanzania kama Tanzania huwa tunakuwa na mashindano. Tunaweza tukacheza wenyewe ndani, lakini pia mashindano ya kijeshi huwa wanacheza katika mataifa ambayo ni ya jirani zaidi, ambayo unaweza kukuta ni Rwanda, Burundi, kwa tunawakaribisha watu wa jirani zaidi. Sasa sijajua kipindi hiki wamekaribisha watu wangapi ndani ya nchi kuweza kusogea na kujongea kufanya michezo ndani ya nchi.
Okay. Asante. Kama nilivyokuambia mwanzoni, sasa hivi niko na jamaa hapa. Atajitambulisha yeye ni nani, alafu tutaendelea kuchambana maswali mawili matatu ya hapa na hapa huku kwetu mtaani kwetu, ama sio? Karibu sana brother.
Asante sana.
Unaitwa?
Naitwa Nicholas Mwalasa.
Nicholas Mwalasa.
Ndio.
Wewe ni mtu ya Mbeya?
Ya Mbeya.
Sehemu gani?
Mbeya Mwakaleli.
Mwakaleli. Umetisha sana, uko vizuri. Bwana, wewe mashindano hayo unayachukuliaje?
Haya mashindano ya majeshi niliyasikia kwamba kuna mashindano haya na huwa yanafanyika yanajumuisha nchi takriban 14. Haya mashindano kwa kweli mimi nayapokea kwa moyo mmoja na kwa furaha, kwa sababu ni mashindano ambayo yanawaleta pamoja majeshi yote ya katika nchi zilizotuzunguka Tanzania.
Sawa sawa.
Kusaidia na katika mambo ya ushirikiano, katika mambo ya kijeshi na pia hata katika ulinzi Wa mipaka yetu, kwa sababu tutapokuwa na mashindano kama haya basi inasaidia kusaidiana idea kwa jinsi gani tusaidiane katika kulinda mipaka yetu, kwa sababu mipaka haiwezi kulindwa, hatuwezi kulinda mipaka yetu peke yetu ikiwa tuna ushirikiano na majeshi ya upande wa pili.
Sawa sawa. Upo vizuri sana jamaa yangu. Hii hapa ni fursa mojawapo. Fursa kwako wewe hapa ni nini?
Fursa nayoiona hapa kwanza kabisa ni kukutana na watu mbalimbali ambao sijawahi kukutana nao, kwa sababu ninapokwenda pale uwanja wa Taifa siku ya uzinduzi, uwanja wa Uhuru, Ile shamba la bibi, siku ya uzinduzi, inawezekana nikakutana na watu mbalimbali ambao wakasababisha nikabadilisha mwelekeo wangu wa maisha, kwa sababu unapokutana na watu tofauti, hata katika mazungumzo unaweza kujikuta huyu akakupa idea fulani ambayo ikaweza kupush kutoka sehemu uliyopo kwenda sehemu nyingine.
Shamba la bibi. Ni kweli. Umetisha sana brother, uko vizuri.